Akizungumza katika mdahalo ulioandaliwa na Benki Kuu kuhusu kitabu cha wasifu wa hayati Mwalimu Nyerere, Gavana wa Benki Kuu Profesa Florens Luoga amesema kuwa sio kawaida kwa taasisi za kifedha kuandaa midahalo kuhusu wanasiasa, ila wameamua kuandaa mdahalo huo kutokana na kutambua mchango wa Mwalimu katika taifa pamoja na kuanzisha mfuko wa Mwalimu Nyerere unaolenga ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wanaofanya vizuri.
Benki Kuu ya Tanzania kwa namna ya pekee imeendelea kumwenzi Mwalimu Nyerere, na ili kuendeleza maono yake, Benki Kuu ya Tanzania hapa mstari wa mbele ni baadhi ya wanufaika wa mfuko wa Mwalimu Nyerere wa Benki Kuu ya Tanzania. Leo tunao hapa authors, waandishi wa vitabu vitatu. Mimi napenda kuviita vitabu vitatu, sio volumes tatu, wa vitabu vitatu kuhusu Mwalimu Nyerere, na kila kitabu kilikuwa na muono wake, mwelekeo wake, na kinatoa ufahamu wa aina yake kuhusu Mwalimu Nyerere.
Kwa upande wa waandishi wa kitabu cha wasifu wa Mwalimu Nyerere, Profesa Issa Shivji amesema katika kitabu hicho wameangalia pia historia ya kisiasa kwa Mwalimu Nyerere kabla ya uhuru pamoja na mapambano ya kupigania uhuru kutoka kwa wakoloni.
Katika kuandika wasifu, hatutaandika tu simulizi ya mtu, bali tutaandika simulizi ya watu wa Tanzania ambao waliongozwa na Mwalimu. Kwa hivyo, kwa kiasi fulani, na naweza nikasema kwa kiasi kikubwa, mnaposoma wasifu mtaona kwamba pia ni historia ya kisiasa ya Tanzania tangu uhuru, kabla ya uhuru, tangu TANU iundwe nao mwaka 54. It is a kind of political history of the country since the founding of TANU in 1954.
Profesa Saida Othman na Dr. Ngwaza Kamata ni miongoni mwa waandishi wa kitabu cha wasifu wa hayati Mwalimu Nyerere.
Sasa Mwalimu alikuwa muasi maisha yake yote, akijiona yeye mwenyewe, akijiona kama muasi, akijitamba kama muasi. Ingawa serikali ya ukoloni pale mwanzo walimuona kama mtu mwenye misimamo ya katikati ya wastani, na walikuwa wanamsifia sifia, au huyu anatumia kalamu kushinda kitu kingine chochote, he believes that the pen is mightier than the sword and so on. Akaachia waendelee na fikra hizo, lakini baadaye sasa walikuja kuamka alipoanza kuongoza watu wake katika uasi. Sasa ikiwa Mwalimu aliona kuwa maendeleo ni uasi, alisema the development of people means rebellion. Ndio hapo tumepata title ya kitabu chetu.
Lakini tunamzungumzia katika kitabu kama ilivyoelezwa, mtu ambaye natumia lugha ya utata kwa sababu alikuwa ni mbishi sana. Huyu ni Julius Kambarage Nyerere. Lakini hakuwa mbishi asiyekuwa na hoja. Nyakati zote Mwalimu alikuwa mbishi mwenye hoja, na hoja zake nyingi zilikuwa nzito sana, na hiyo ilitokana na ufahamu wake mkubwa sana wa mambo ya dunia na nchi yake na watu wake.
Mdahalo huo ulihusisha wadau mbalimbali wakiwemo wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za kifedha, wasomi na watendaji wa taasisi tofauti. Esther Simwe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.